Wasiwasi unaongezeka miongoni mwa wazazi baada ya Wizara ya Elimu hivi majuzi kusitisha utoaji wa huduma za bweni katika shule 348 za msingi. Wizara inasema hatua hiyo inafuatia shule hizo kwa kushindwa kutimiza viwango muhimu vya usalama na kutaka ziwe shule za kutwa. Miongoni mwa shule zilizoorodheshwa ni Kasarani Group of Schools ambayo imesema ilijumuishwa kimakosa. Shule hiyo ambayo haitoi huduma za bweni inasema kosa hilo la Wizara ya Elimu limezua tumbo joto miongoni mwa wazazi, hasa waliopanga kuwasajili wanafunzi mwaka ujao.
They were calling to find out, is the interview still on? Are we closed? Do we look for another school? Our school doesn't have a boarding school, and therefore we feel that this was not very well verified. We would wish that the Ministry of Education clarifies for us whether our school is in that list or maybe there was an error in typing.
Rophine Group of Schools nayo imejipata katikati mwa mzozo ulioibuka. Inasisitiza kuwa ilitimiza matakwa yote na haioni ni kwa nini inafungiwa kutoa huduma za bweni. Shule hiyo imeanzisha mazungumzo na Wizara ya Elimu. Nayo shule ya msingi ya Kangundo Deb inayohudumia zaidi ya wanafunzi 100 ambao hawana uwezo wa kuona iliorodheshwa kati ya shule hizo 348 na kuzua wasiwasi wa hatima yake.
Kwa nini wao wasiimprove the facilities ambazo ziko pale ambazo zinawahusisha walemavu, watoto wetu ambao ni walemavu, ili waweze kupata elimu ambayo inastahili?
So ideally then our schools have to be boarding to be able to accommodate these learners because they can't commute daily from their homes to all the special schools around the country. And so it's a bit appalling when we learn that a few of our schools have been deregistered as boarding units because of not having met certain standards.
Wakati huo huo, wakuu wa shule za kibinafsi wamesisitiza kuwa shule hizo 348 hazitafungwa bali zitaendeshwa kama shule za kutwa endapo hazitafanya marekebisho yanayohitajika.
The schools are not closed, as some have reported in the press. No school has been closed. What was closed are the boarding part of the school.
Kwingineko, wabunge wameikosoa Wizara ya Elimu kwa kutathmini shule hizo bila ya uwazi.
Some were given 3 months to comply, others a month to comply, and even others 2 weeks. But Honorable Speaker, what is more shocking is that the ministry officials did not go back after 3 months to confirm compliance by reinspection of such schools.
Sasa Wizara ya Elimu imetakiwa kesho itoe taarifa iwapo shule hizo zitapewa muda kutimiza matakwa yaliyopo pamoja na kufafanua kuhusu jinsi shule hizo zilivyokaguliwa. Harriet Chimea, K24.